Wapendwa familia ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Leo ni sherehe ya mama yetu Bikira Maria. Mama huyu tunampamba kwa namna mbalimbali, kwa nyimbo, kwa sala na mambo mengi ambayo mama yetu Bikira Maria alitupatia ili tuweze kutafakari na kupeleka maombi yetu kwa maombezi yake. Kwa hiyo mama yetu huyu tunaendelea kumfuata na sio kumfuata tu, kumkumbuka na kupeleka sala zetu kwa namna mbalimbali kutokana na upekee wake. Leo Mama Kanisa anaadhimisha sherehe ya kupalizwa mbinguni mama yetu Bikira Maria, na alipalizwa mwili na roho. Mwili na roho mama yetu ni miongoni mwa sherehe kubwa nne za mama yetu Bikira Maria. Lakini leo kwa namna ya pekee tunajikita na namna hii ya kupalizwa mbinguni mama yetu Bikira Maria. Na leo ni Dominika ya 20 ya mwaka A wa kanisa. Kwa hiyo kadiri ya mazingira ya kanisa tumeambiwa Dominika hii ya 20 tuweze kusali sherehe ya kupalizwa mama yetu Bikira Maria. Na wale wanachama na wanashirika wote wanaoitika kwa jina la mama yetu Bikira Maria, leo tulitegemea wafanane hivyo. Mzee Sadiki Eli, simama. Njoo mbele mwanangu, njoo mbele. Njoo. Njoo mbele. Mmemwona mzee wetu?
Ndio.
Basi kwa sababu ya baridi amevaa na koti. Wana utume mpo?
Tupo.
Simameni. Haya, fananeni na Sadiki Eli.
Hatujafanana.
Hawa ndio watoto wa mama. Kaeni wanangu wapendwa. Ni kwa sababu parokia ni changa, inaendelea kujifunza mengi tu. Watoto wa mama leo tulitegemea kabisa kwa upekee wao waoneshe umaalumu kwa mama yetu Bikira Maria. Hii tujifunze kwa wakati mwingine wale wote wanaitika kwa heshima mama Bikira, wana Legio Maria, wana utume wa Fatima, Rosari hai, wote leo tungetegemea wafanane na mama Bikira Maria.
Mama Bikira Maria.
Basi mwakani naombe kabisa mfanane na mama Bikira Maria na sherehe nyingine zote.
Amina.
Na wapendwa, ili tutafakari vizuri mafumbo haya ya mama yetu Bikira Maria kupalizwa mbinguni, tutarudi kwenye ujumbe wa Mwenyezi Mungu ambao unadhihirisha ama unamuonesha mama yetu Bikira Maria namna gani ama upekee wake wa maadhimisho haya matakatifu. Wapendwa, sherehe ya mama yetu Bikira Maria kupalizwa mbinguni kwa kawaida inaadhimishwa tarehe 15, nimeshaielezea tarehe 15 mwezi wa 8. Lakini kanisa linashauri kutokana na umuhimu na ulazima wake waamini wa Katoliki, kwa sababu kwa wingi huwa mnapatikana Jumapili, tusali leo ili mafumbo haya tuyatafakari vizuri na tujifunze vema kuhusu mama yetu Bikira Maria. Ndio maana kanisa linahamishia Jumapili ambayo ipo karibu na tarehe hii 15. Lakini kanisa halizuii kwamba hata jana watu kuendelea kumwenzi mama Bikira Maria, na kawaida ilipaswa tusali misa ya kesha usiku wa kuamkia leo. Kwa hiyo mwakani Mungu atujalie, ni watoto wa mama, wana utume, wana lejio, wana nani wote, tutaandaa misa ya kesha mwakani kwa ajili ya makuu haya ya Mwenyezi Mungu. Ilipaswa tusali kesha usiku wa kuamkia leo, ilipaswa tukeshe kwa kuendelea kumwenzi mama yetu Bikira Maria. Wapendwa, mama yetu Bikira Maria kupalizwa mbinguni mwili na roho, kuna sababu zilizopelekea aweze kupalizwa mbinguni. Sababu ambazo zinapelekea mama huyu apalizwe, niligusia baadhi, tutaona sasa kwa kina. Kwanza, utakatifu wake. Mama yetu ni mtakatifu. Mtakatifu tunaelewa vizuri kabisa, ni mnyofu, mweupe, hana doa. Na mama huyu miongoni mwa sifa, hata tukienda kwenye litania, ni mama asiye na doa. Maana yake nini? Ni mtakatifu. Mimi na wewe tuna madoa. Sasa kutokana na hali yake ya usafi, hakupaswa mama huyu Azikwe kama sisi wengine wenye madoa. Ndio maana Mungu akaona mtakatifu huyu achukuliwe moja kwa moja mbinguni, mwili wake na roho yake. Sisi wengine inachukuliwa nini? Roho tu, mwili tunazikwa kwenye makaburi. Makaburi yetu ya saizi hapo tumehamishiwa kule. Zamani alikuwa hapa karibu na stendi kwa mbele kidogo, na tulienda kwa kusali siku ya marehemu wote tulisali pale kwa wenzetu, tukabariki na yale makaburi. Sisi tunakumbuka. Na mengine sisi tuliona kabisa yana nyasi mpaka zimekuwa mpaka hapa. Hatuyasafishi, si ndio? Hivi kweli kaburi la mama na lenyewe lingekuwa kama yale ya kwetu, tungejisikiaje? Kwa Mungu akampa huyu mtakatifu asizikwe kama sisi, makaburi yetu yale tunayaona. Lakini mama huyu kwa heshima yake ya pekee ya utakatifu hakupaswa kuzikwa kama sisi wengine wadhaifu tena wa dhambi. Na mama huyu utakatifu wake tunakumbuka alikingiwa dhambi ya nini? Ya asili. Kwamba Mungu amemteua amlete mkombozi tena kwa kumbeba tumboni. Sasa anayemleta mkombozi awe mchafu? Hapana, asiwe kama sisi, akamkingia dhambi ya asili. Kwa hiyo utakatifu wake tangu mwanzo mama alikingiwa dhambi ya asili. Sasa kama alikingiwa dhambi ya asili, iweje azikwe kama sisi? Apalizwe mwili na roho huko mbinguni. Na mama huyu hakutenda dhambi, hakuwa na doa katika maisha yake, aliendelea kuwa msafi hivyo hivyo, tofauti na sisi. Sisi licha ya sakramenti ya kitubio, unaweza mwingine ukatoka umeungama hapo hapo, ukitoka nje umeshampiga jicho mwenzako vibaya. Mioyo yetu umetoka kuungama tu umejaza mambo tayari na kinyongo. Unaweza ukatoka umeungama, haujafika hata uwanjani ushatukana mtu. Lakini mama huyu hayo yote hakuwa nayo, aliendelea kudumu katika hali njema, na ndio maana basi kutokana na mastahili hayo Mungu akasema hapana, huyu asizikwe kama hawa wadhaifu tena wa dhambi. Sherehe hii wapendwa, iliidhinishwa rasmi na Baba Mtakatifu Pius wa 12 Novemba tarehe 1 mwaka 1950. Sio kwamba haikuwepo, ilikuwepo, ila rasmi sasa kama tunavyosali hivi, Baba Mtakatifu huyu Pius wa 12 Novemba 1 1950 akasema tuanze sasa rasmi kusali na kumpa heshima ya pekee mama huyu kwa sherehe ya kupalizwa mbinguni. Na kadiri ya misingi ndani ya kanisa nilikuwa ni karne ya 5 na karne ya 6, waamini kama hii familia ya Mungu tukaanza kusali kwa heshima mama Bikira Maria kupalizwa mbinguni. Wapendwa, namna hii ama sababu hizi za kumfanya mama yetu aweze kupalizwa mbinguni zinatupa dira kwa muunganiko na neno la Mungu siku ya leo. Tumesikia somo la kwanza, kitabu cha Ufunuo. Ufunuo unaelezea mazingira, hasa sehemu ya leo inaelezea maisha ya mama huyu aliyepalizwa mbinguni, ambaye hakuwa na doa hapa duniani, namna alivyopokelewa huko mbinguni. Alifanywa nani mbinguni? Amefanywa nani huyu mama? Malkia. Jamani, mbona tumesikia hapo? Ni alifanywa malkia. Tunasema katika ufalme wa mbinguni, na kwenye Baba yetu tunasali utufikishe katika ufalme wa mbinguni. Kwa mbingu huko ni ufalme, ni sehemu ya kifalme. Sasa mfalme ni nani? Kristo mfalme. Tunakumbuka ile sherehe ya Kristo mfalme. Kwa hiyo mama yetu Bikira Maria yeye ni malkia wa mbinguni, mwanaye ni Kristo mfalme, yeye ni malkia. Sasa malkia huyu wa mbinguni, Ufunuo unaelezea maisha yake na namna yake ya maisha ya huko mbinguni. Ameelezewa katika mazingira ya yeye aliyeshinda dhambi dhidi ya mwovu Shetani. Tena huyu mama ambaye yupo huko mbinguni, somo hili la Ufunuo limetaja sifa na mazingira mbalimbali ya huyu malkia huko mbinguni. Ishara imeonekana wapi? Mbinguni. Mwanamke aliyevikwa jua na mwezi uliokuwa chini ya miguu yake. Jua ishara ya mwanga, mwanga unaangaza. Mama huyu pekee wake amepalizwa mwili na roho, anaangaza. Jua linaangaza. Tena na mwezi, mwezi unaangaza muda gani? Usiku. Ina maana kwenye maisha yetu ya ovyo ovyo ya kwenye giza, giza la dhambi, Mama huyu bado ni mwanga, anatuangaza, anaangaza. Lakini mama huyu tumeambiwa alivikwa kwenye kichwa chake kule taji ya nyota 10 na ngapi? Na mbili. Mitume walikuwa wangapi? 12. Namba hiyo 12 mitume walifanya kazi ya kumtangaza Kristo, walishiriki ukombozi kwa kueneza injili ya Kristo. Mama huyu taji hiyo ishara ya mitume 12 wamefanya kazi ya kumtangaza Kristo aliye mkombozi, mpaka sisi tunakombolewa, kazi ya mitume. Ni ishara ile ile kwamba mama yetu huyu ni malkia wa mitume. Hata shirika la masista wetu wa jimbo ni shirika la malkia wa mitume. Mama Bikira Maria, malkia wa mitume. Mitume walikuwa 12. Hizo nyota ni ishara kwamba mitume kazi yao ya injili inaendelea kung'aa kupitia mama yetu Bikira Maria. Na ndio maana tunapaswa kupeleka maombi yetu hata tukisali namna gani, ili tuishi vizuri injili na maagizo ya Kristo. Hatuwezi kumwacha huyu mama. Mama ni wa lazima, tena ni wa msingi, na tunapaswa kumwenzi. Ni malkia wa mitume. Na sisi wapendwa, katika ubatizo wetu tunachota ofisi ya nini? Ya kuwa mitume. Ni makuhani, ni wafalme, tena sisi wenyewe ni nani tena? Manabii. Si ndio? Ufalme, ukuhani na unabii. Sasa kwa ofisi hizo tunazochota za kwa ubatizo wetu, hatuko mbali na hawa mitume 12. Sasa kama mitume, ili namna yetu ya maisha iendelee kumtangaza Kristo, mama huyu ni malkia. Ni malkia ya mitume, na mimi nikiwemo na wewe ukiwemo. Kwa hiyo tunapaswa daima kumkimbilia huyu mama yetu Bikira Maria. Basi mama huyu tena ishara nyingine zimeonekana huko kwa mbinguni. Baada ya yeye mama huyu amepalizwa mbinguni, ishara zinaonekana. Na joka kubwa jekundu tumeambiwa na Ufunuo, alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7, na mkia wake umekokota theluthi ya nyota. Lakini ili joka hili pamoja na hayo kujitumua tumua ambayo amebeba, bado alikanyagwa na huyu mama. Mama ni ishara ya kwamba anamkanyaga shetani muovu. Ndio maana katika miongoni mwa picha ambazo tunakuwa nazo, ukimtazama Mama Bikira Maria unamwona amekanyaga nyoka. Ni ishara ya kwamba anashinda nguvu dhaifu za kibinadamu za hapa duniani. Sasa ukiona hata sisi wanadamu kwenye matukio yetu ya kishirikina, matukio yetu ya kishirikina miongoni mwa ishara ni nyoka, si ndio? Washirikina wanatumia tumia manyoka. Unakuta wanasema ndani ameweka joka kubwa, sijui nini ni nyoka. Hata sisi tulio wengi, ukiona nyoka kama ukakifyatuka unafikiri ameniloga, kuna mtu amenitembelea hapa nyumbani, nimeonana na nyoka. Ukiamka asubuhi unakuta gamba la nyoka mlangoni, sasa tayari wameshaanza. Tulio wengi nyoka ni ishara ya uovu. Achana na kale kasura fulani tunaambiwa kwamba tuwe wapole kama nyoka. Lakini sasa haraka haraka wengi nyoka ni ishara tena ya uovu, ni shetani. Hata unakumbuka hata lugha ya kibiblia ya picha ambapo tunaletewa ujumbe wa wale wazazi wetu wa kwanza kurubuniwa, hasa Eva. Lililoenda ni nini? Ni lijoka limeenda linaambia wewe hamna. Lishetani lilionekana kama lijoka. Hakuna wewe, Mungu anajua ukila hilo tunda hilo utafanana naye. Tena utakuwa mwelevu wewe, utayajua nayo yawaza. Wewe kula kidogo Eva, ng'ata kidogo. Eva akasema ehe, hapa hapa kakang'ata. Umeona? Kwa hiyo shetani anaelezwa katika sura ya nani? Ya picha ya nyoka. Na ndio maana hata mama kwenye baadhi ya sanamu zake anaonekana amekanyaga nyoka, amemshinda shetani. Sasa wewe muumini Mkatoliki, mwanangu mpendwa, wewe nyumbani kwako umekuta ganda la nyoka, unasema wameniloga, kama umeanza kupyatua kwa waganga. Mtegemee mama Bikira Maria. Hata kama una hapa hapana kitu cha mama ndio nguzo. Sasa mwingine akuta kaganda tu kwa mganga wa kienyeji, ameenda kuagua. Hapo mtu amevaa na rozari. Hivi kweli umevaa na rozari ya mama aliyekanyaga nyoka, umeona ganda la nyoka, umesha kimbilia kwa washirikina. Kweli hapa hii ishara huyu malkia wa mitume kweli, sisi tuliopokea utume huu wa Kristo inakueje kweje? Kwa mama huyu, somo la kwanza linaonesha wazi namna ambavyo ameshiriki ukombozi kwa kushinda nguvu za mwovu shetani. Amelikanyaga lile joka, akamkanyaga shetani. Kuna kawimbo kanaimbwa hapo, tunaweza tukakaimba kweli? Nani?